Nataka niwaambie tu, sisi kama Simba Sports tunaamini kwamba tunajua utaratibu na namna ambavyo soka linavyoendeshwa. Kwenye vilabu 810 wenye mpira wao kusema sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika. Wanajua namna tumekuwa bora. Na ubora huu wa mashindano wa Simba uongozi ulidhihirisha katika mashindano ya African Super League. Yaliletwa wapi? Hii yote kwa sababu tuna management bora. Mwambieni Ally ni mdogo wangu ninayempenda, lakini kama Simba Sports hatuna jambo la kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Labda moja tu ambalo hatutaki kujifunza. Kwenda kwa shesho watu wanapewa kadi nyekundu Alhamisi, Ijumaa inafuta. Nafuta. Hatuwezi kujifunza hivi.
Kisugu, baadhi ya mashabiki wenzio wekundu wa Msimbazi Simba wana mashaka hivi sasa na nafasi ya pili.
Wao
Vita ni kali, lakini
asili ya mshabiki wa kweli hutaki kukata tamaa juu ya timu yako. Mshabiki wa kweli ni yule ambaye unatoa support usiku na mchana juu ya timu yako. Kwa wao kama umekata tamaa, wapeni pole sana. Tupongezeni sisi ambao bado hatujakata nini? Tamaa. Sasa hivi leo kama mshabiki unakata tamaa, una sababu gani ya kushabikia kitu ambacho huna imani nacho? Ipo sababu? Kitu ambacho wewe huna imani nacho, una sababu ya kukipenda? Mshabiki wa kweli hawezi kukata tamaa. Na sifa ya baba bora haitembei, haipotei. Sifa ya baba bora kwa sababu tu mmelala na njaa. Sifa ya baba inaweza kupotea kwa sababu umelala na njaa? Inaweza?
Haiwezekani.
Kwa hiyo nendeni mkawape pole, waambieni waendelee kukata tamaa, lakini bado kuna baadhi tutaendelea mapambano ili kuhakikisha mpaka ligi inakwenda kwisha tumechukua nafasi ya ngapi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutachukua nafasi ya pili.
mmesikia jina lenu jipya huko mtaani. Tatu. Nyinyi mshinde, mfungwe.
Jina zuri na jina nimelipenda. Na mimi na dada yangu anaitwa Tatu, si ajabu. Waambie Kisugu kalikubali.
Kisugu, msimu huu umeanguka,
Msimu hatukupata ubingwa.
mmefeli.
Sawa, tumefeli, lakini waliochukua pia wamechukua kwa magumashi.
Walikuwa ni bora,
Wamechukua kwa magumashi. Huwezi kuwa bora ukaona magumashi.
wamewafunga nje na ndani
Sawa, this is football.
kwa ubora wao.
Magumashi.
Hata kwa Simba
Ndio.
Simba pia sasa mnataka kadi iliyofutwa.
Nasema ndio.
Nyinyi pia kwenye mechi zenu kuna magumashi.
Mama, nataka niwaambie siri moja tu. Sheria kokote unapoona imewekwa basi jua kuna vitendo vinafanyika. Kinachotakiwa fanya ambavyo usende kugundulika kama unafanyaje? Unafanya. Ukiwa unafanya tofauti na vile sheria inavyotaka, mwisho wa siku sheria inachukua hatua yake. Hakuna kanuni ya kupinga rushwa kwenye nchi yetu, kwenye soka. Imewekwa kwa sababu gani?
Kwa rushwa.
Maana yake hivyo vitu vipo vinafanyaje? Vinavyofanyika ufanye kwa siri, ukifanya bayana. Kwani waandishi mnahoji tukizungumza kwamba ubingwa una mashaka mashaka, nyinyi mashaka yenu nini katika hili?
wewe unaona kuna mashaka,
Kadi hazikufutwa.
ni kadi inatokea,
Wakati kadi zinafutwa nani alifaidika?
alofaidika ndani ya dakika 90 ziliamua
Nani alifaidika?
aliyopata matokeo uwanjani.
Yanga na Coast nani alipata matokeo baada ya kadi nyekundu?
Young Africans alipata matokeo ya ushindi.
Kwa hiyo mwandishi, unakubaliana na mimi kwamba moja ya sababu kupata mwandishi Yanga ushindi ni kutolewa kwa mchezaji wa Coastal Union Bwana Lawi. Unakubali hilo?
Nakubali ndani ya dakika 90 Young Africans alipata matokeo bora.
Asante. Kikubwa tu niwaambie Watanzania. Kwanza niwapongeze wazee wetu walioratibu kwa Simba na Yanga. Ni tunu kubwa ya taifa letu. Na ndio maana Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga tumekuwa watani. Simba na Yanga tumekuwa marafiki. Hii yote kwa sababu ya hizi timu na wakubwa namna walivyoziunda. Kwa hiyo ni tunu ambayo niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitajika kulindwa usiku na mchana.
Kisugu kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameandika ujumbe kama ufuatavyo: ukiacha wapagazi wa mizigo kule Mountain Kilimanjaro, watengeneza kucha za wanawake ama madaktari bingwa wa Mloganzila wanaohangaika na shepu za kina dada. Binadamu mwingine mwenye kazi ngumu kupita wote hapa Tanzania ni mzee wetu Juma Mgunda. Namuonea huruma sana hadi nalia.
Sio siku nyingi watamletea Mgalatia kutoka Ulaya, halafu yeye wamrudishe kule kwa kina dada.
Wadeli, wandeli.
Haji Sunday Manara maarufu nani? Nawaambia siku zote waandishi wa habari, neno la kweli la Haji akizungumza ni asalamu alaykum wa alaikum salam. Yote yaacheni. Haji ndo mtu wa kwanza kulilia haki. Dar es Salaam Young Africans wanaochukua ubingwa mara 4, alitembea na TV yake kwenye ma TV. Si nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Alitembea TV kwenye ma TV, mnakumbuka hiyo? Kevin Yondani anakwenda kushika mpira. Haji Manara anatembea na ma TV kwenye station za kwenu hizi. Maana yake alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anawaambia Watanzania kuna muda haki haitendeki. Kama Haji alikuwa anasema kipindi kile haki haitendeki, si tunakosa gani tukisema kuna haki haikutendeka? Au mlikuwa kazi ya wanahabari bado hamjaanza?
Wagani huo?
Haji analalamika. Haji mimi na picha zake anatembea na ma TV. Alifika redio moja kubwa akasema angalieni mtu kashika huyu. Kwa hiyo mimi nakwambia siku zote unaposoma katika ukurasa wa Haji Sunday Manara, basi katika neno la ukweli chukua salamu yake, mengine amwachie mwenyewe. Ni mwanadamu wa kwanza dunia aliambia hawezi kuwa Masimba, hela zote akusanyiwe. Leo yuko wapi? Halafu nakuja kuniambia mimi eti Haji Manara kaandika Bugatti, namjua mimi, asili ya mtu wa Msolwa yule. Mbezi unakula kushoto, Msolwa anatemka wapi? Shungubweni. Kwa hiyo swala la Haji kama kaandika, mimi kwangu ni jambo la kawaida. Na mimi siku zote namwamini Haji kwenye salamu tu, mambo mengine amwachia mwenyewe.
Kesho mna mchezo Dodoma.
Ijumaa kikubwa tuombeane afya njema. Tarehe 23 siku nzuri ya Ijumaa. Kuna uzuri wa mara mbili. Ukiachilia mechi ya Simba na Dodoma Jiji, tarehe 23 Wizara ya Michezo ndio inakwenda kutoa bajeti lake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni siku ambayo wachezaji wa Simba wanatakiwa wapeleke zawadi kwa wizara. Kwa hiyo inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu, siku ya Ijumaa tutakuwa ndani katika mji wa Dodoma ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani bajeti itakwenda vizuri, na jioni tutampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuleta bajeti yake kwa kumkanda Dodoma Jiji zaidi ya goli 3.
We.
Kisugu. Kuna vita ya ufungaji bora Fei na Aziz Ki.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata Faisal Salum Feitoto.
Faita?
Kwanza ni Mtanzania, ni kijana mdogo, taifa linamtegemea, anajua kucheza mpira. Mnaita Faisal Salum, mnamuita nani?
Feitoto.
Feitoto. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Zanzibar Finance, Mungu atamjalia atakuwa mfungaji bora.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga hivi sasa wanakwambia ndo kitu pekee ambacho hivi sasa mashabiki wa Simba ndo mlichobakiza kumsupport Fei.
Ni Mtanzania mwenzetu. Sasa wao kama hawataki kumsupport Mtanzania hatuwezi kuingilia sisi.
Ukaivana hii.
Sisi tunakwenda kumsupport Mtanzania mwenzetu kwenye ufungaji bora. Kosa nini?
Ndo matumaini.
Unapozungumzia Feitoto unamzungumzia mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mimi binafsi namwombea dua, inshallah kwa Mwenyezi Mungu atapata kiatu. Faisal Salum Feitoto.
Wazee wa Yanga wanakaribisha Jangwani kule kwenye pilau,
Waache waende kula. Mimi pilau nimekula Jumapili iliyopita inshallah.
mtani wao wewe, na wanaombea dua mambo yakawe sawa Msimbazi.
Sawa? Inshallah kila jambo litakwenda vizuri. Kila jambo litakwenda sawa sawa.
Ndio. Shukrani sana Kisugu.
Asante.